Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media. Hamjambo. Good morning. Karibu ili niwachambulie yale ambayo yako kwenye magazeti siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi ni wa kwanza mwaka 2025. Ninashukuru sana kwa sababu mliweza kukipenda kipindi hichi. So kabla hujaweza kuanza siku ni vizuri uweze kujua ni yepi ambayo yako kwenye magazeti. Mbio mbio bila kupoteza wakati tuweze kuanza na gazeti la The Standard hapa nchini Kenya. Gazeti hili la The Standard, jinsi ambavyo unaona hapo, wakapea kichwa kwamba resignations fears in Ruto cabinet. Yaani kuna mawaziri ambao wanatazamiwa kung'atuka mamlakani kutoka kwa kamati ya mawaziri wake William Ruto. Wakasema hivi: politics as President Ruto grapples with escalating dissent within his cabinet. The stepping down of a senior official yesterday and the discontent among appointment point to deeper fractures. So ladies and gentlemen, gazeti hili linasema kwamba Ruto anazidi kupitia wakati mgumu ndani ya kamati yake ya mawaziri. Hii inakuja siku moja peke yake baada ya aliyekuwa kiongozi wa idara ya serikali ya utoaji wa huduma, Head of Government Delivery Services, Bwana Dr. Peter Mbae kujiuzulu kutoka mamlakani. So baada ya Peter Mbae kujiuzulu, vile vile imeweza kuripotiwa kwamba mawaziri wako mbioni kumfuata Bwana Peter Mbae. Na nilikueleza kwamba Peter Mbae aliweza kujiuzulu kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba serikali haimsikilizi. Vile vile inaweza ikawa kwamba ndani ya hii serikali kuna mawaziri ambao hawajaweza kupendezwa, hawajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo rais anafanya kazi. Abductions zimeweza kujaa, maybe mawaziri wale hawasikilizwi. Unanielewa? Wa kwanza kabisa ambaye ataweza kung'atuka kipindi chochote ni Justin Muturi, alafu wengine watafuata. Siku ya Jumatatu niliwaambia kwamba kuna mawaziri watatu ambao wataondoka. Mkadhani kwamba ninawacheza akili. Wengine wakasema kwamba ma propagandist. Sasa hivi mmeweza kuona nini hapo? Wameandika nini hapo? Resignation fears in Ruto's cabinet. Alafu kwenye hilo gazeti bado la The Standard wakaendelea kusema kwamba police boss make a mockery of the courts. Impunity for the umpteenth the time senior officers have failed to heed to court orders. So ukiweza kuangalia gazeti hili linarejelea Inspector Generali Douglas Kanja pamoja na mkurugenzi wa DCI Bwana Hamid Mohamed ambao waliweza kualikwa mahakamani mara tatu, zaidi ya mara tatu ili kuenda kuelezea mbona wanawateka nyara wananchi, mbona wanawazuia wananchi kwa msitu bila ya kuwafikisha mahakamani. Lakini licha kwamba wameweza kuitwa mara tatu, hawajaweza kufika mahakamani. Gazeti hilo bado likasema kwamba Raila backs more AUC support, yaani Raila anazidi kupata uungwaji mkono katika kinyang'anyiro chake cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Tunamtakia mema. Gazeti la Daily Nation, gazeti hili la Daily Nation, wapenzi watazamaji, likasema hivi, Drums of War. Vita vimeweza kujitokeza. Ruto's silence emboldens culprits, drums of war. Gazeti hilo likasema kwamba attack dogs. President William Ruto's close allies have in recent days made strongly worded statements vowing to secure him a second term in office in 2027 by whatever means possible, echoing past reckless declarations by politicians that have plunged the country into post-election turmoil. Gazeti hili la Daily Nation linasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao kazi yao ni umbwa wa William Ruto, kazi yao ni kuwatukana wananchi, kazi yao ni kuzungumza kwa niaba ya William Ruto. Na maneno ambayo viongozi hawa wanatoa kwenye vinywa vyao yanarudisha taifa hili letu nyuma. Mfano, katika mwaka 2000, katika uchaguzi wa mwaka 2007, katika uchaguzi wa mwaka 2017, mahala ambapo Jaji Maraga aliweza kuamua kwamba uchaguzi wa mwaka 2017 haukukuwa wa haki na huru, akasema kwamba tuweze kwenda katika uchaguzi mdogo. Jinsi ambavyo viongozi hao wanazungumza, inaonekana kwamba wako tayari kuweza kuiba kura uchaguzi wa mwaka 2027 ili mradi waweze kumweka mamlakani William Ruto kwa awamu ya pili. Hiyo ni kurudisha taifa letu najua nyuma. Alafu gazeti hili likaweza kuweka watu wane ambao ni umbwa wa William Ruto, vibaraka wa William Ruto ambao kazi yao ni kuzungumza kwa niaba ya William Ruto. Hawa ni akina nani? Wa kwanza ni mbunge wa Dadaab Farah Maalim. Wa pili ni waziri wa madini mwenye anaitwa Hassan Joho. Wa tatu ni Kapsaret MP Oscar Sudi. Wa nne ni Tiaty MP William Kamket. So kuna wale ambao wataniuliza Mr. Eagle Ezra, kipindi ambapo mnazungumza hivi, wote wawili ama wote wane wameweza kuzungumza nini? Number 1, Dadaab MP Bwana Farah Maalim aliweza kusema kwamba wataweza kumpea William Ruto awamu ya pili ya uongozi kiulazima, huku akiwakashifu na kuwatukana akitumia maneno makali wale ambao wanampinga William Ruto. Simulisikia Dadaab Farah Maalim akitumia maneno ambayo yanarejelea siri za akina yani sehemu za siri za akina mama. Sitaki kutamka hilo jina. Vile vile the same Farah Maalim ndiye aliweza kusema kwamba angekuwa rais angekuwa naua Gen Z 5,000 kila siku. Waziri wa madini Bwana Hassan Joho yeye aliweza kusema kwamba hatuwezi tukaruhusu vijana kuweza kupiga serikali msasa online, kitu ambacho kinafanya Kenya inaonekana vibaya katika rubaa za kimataifa. Hao ni mbwa wa William Ruto. Kapsaret MP Oscar Sudi yeye aliweza kusema kwamba wale ambao wanapinga William Ruto na kusema kwamba Ruto must go, waruke juu, waende chini, waende kando kando, Ruto haendi mahali. Akasema kwamba ninaomba hili liwe bayana kwamba endapo kura za mwaka 2027 hazitaweza kutosha, tutafanya ukarabati, William Ruto aweze kurudi mamlakani. So Oscar Sudi amewahakikishia wananchi kwamba msipomchagua Ruto wataiba kura. Sio mimi nimesema, ni gazeti la Daily Nation. Alafu huyu mbunge wa Tiaty yeye William Kamket akaweza kusema kwamba wale ambao mnaendelea kupigapiga mzaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ruto ataenda nyumbani, wataongeza miaka mpaka 24 ili William Ruto aweze kuongoza miaka 24 mamlakani. Gazeti hilo bado la Daily Nation likasema kwamba health crisis as condoms, ARVs, vaccines runs out. So wamesema kwamba wananchi wameweza kuingia kwenye changamoto ya kiafya. Namba 1, wamesema kwamba mipira ya kondomu imeweza kupungua katika taifa letu la Kenya, pamoja na zile dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi navyo nayo madawa yale yameweza kupungua. Gazeti la The Star wakasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo, big test for Ruto as new budget starts. President Ruto has to balance between fiscal sustainability and a possible public outrage. Wamesema kwamba wameanza kuandaa mapema mswada wa bajeti wa mwaka 2025-26 mapema. Na sasa hivi mwenye atakuja kusoma ule mswada wa bajeti kule bunge la kitaifa ni none other than Bwana John Mbadi. Yeye ndio waziri wa fedha. Kwa wale ambao mnasema kwamba maisha yameweza kuwalemea, John Mbadi ameweza kusema kwamba wataenda kuongeza ushuru mdogo mdogo. So ukisikia serikali ikiwaambia kwamba wataenda kuongeza ushuru mdogo mdogo, sio ushuru mdogo, huo ni ushuru. These are the same people ambao kipindi ambapo walikuwa kwenye muungano wa Azimio, walikuwa opposition, walikuwa wanapingana kuongezwa kwa ushuru. Sasa hivi wanasema kwamba wataenda kuongeza ushuru. Ni John Mbadi akasema kwamba going forward we will see minimal changes on taxes. We will start with this year. I don't see us having many taxes proposal and especially those that are going to increase the taxes. Unasikia Bwana John Mbadi anasema kwamba wataenda kuongeza ushuru mdogo. Wacha nikuambie, wanasiasa wasiwadanganye eti kwamba wataenda kuongeza ushuru mdogo. Huo ni ushuru wataenda kuongeza. Wacha nikuambie, mwaka huu, mwaka 2025 ndio utaamua uchaguzi wa mwaka 2027. Tena William Ruto akileta ushuru mkubwa tena wananchi waandamane, bila shaka serikali yake itakuwa imekataliwa totally. So wale wa ODM wakiongeza ushuru wajihesabu kwamba hii serikali itaenda nyumbani. Bado gazeti hilo la The Star wakaendelea kusema kwamba lawmakers to vet Uhuru men for cabinet jobs today. So akina Mutahi Kagwe, akina William Kabogo, akina Lee Kinyanjui watapigwa msasa hii leo ili waweze kuingia kwenye serikali kama mawaziri. Gazeti la People's Daily, tafadhali nivumilie kwa sababu lazima tuyajue yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Gazeti la People's Daily likasema kwamba Kenya in diplomatic grave over Sudan warlord. So kuna vile vita ambavyo vinaendelea upande wa Sudan na William Ruto amekuwa akijipendekeza kwamba yeye ndiye atakaye waelewanisha, but yale mataifa ama vile vita ambavyo vinaendelea Sudan bado havijaweza kushuka. Inside plot to remove charges. Former LSK president accuses Supreme Court jurists of corruption in overturning Court of Appeal decisions and CJ Koome of incompetency and gross misconduct. So katika gazeti hili la Daily People's Daily wanasema kwamba wamefichua ndani ya mpango wa kuwaondoa Martha Koome mamlakani pamoja na majaji sita kutoka mahakama ya upeo, yani Supreme Court. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 13 Januari mwaka 2024, yani 25 kuniradhi, bado hatujaweza kuzoea mwaka 2025. Aliyekuwa rais wa tume ya mawakili yani LSK President Nelson Havi aliweza kuwasilisha mswada wa kuwang'atua Martha Koome na majaji sita kutoka mamlakani kutoka kwa mahakama ya upeo. Wale majaji ni kama vile Philomena Mwilu, Bwana William Ouko, Isaac Lenaola pamoja na wengine. So wakasema sababu kuu ambayo imefanya wao kuweza kuwasilisha mswada huo kuwaondoa hao majaji mamlakani ni kwa sababu unakuta kwamba mahakama ya juu yani High Court inaamua kitu. Kama mfano waliweza kutupilia mbali Maisha Cards. High Court ikatupilia mbali vile vile Maisha Cards. Lakini ile kesi ilipoweza kuwasilishwa mezani mwake Martha Koome akaweza kusema kwamba Maisha Cards ni mzuri, iendelee kupeanwa katika taifa letu la Kenya. And these are the same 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 people William Ruto wenye waliweza kupingana na Huduma Namba. We are wasting a lot of money kuweza kuunda Maisha Cards because 2027 Endapo rais mwingine mpya ataingia, atatupilia mbali hizi maisha cards, tutakuwa tume waste pesa kwa mambo ambayo hayafai. Mfano vile vile uliweza kuona mswada wa bajeti wa 2023-2024 uliweza kuwasilishwa kwenye High Court ukakataliwa, Court of Appeal ukakataliwa, ulipoweza kufikishwa Supreme Court ukapitishwa. So wameweza kusema kwamba Martha Koome na wenzake hawaonyeshi vigezo vya kukua viongozi wa mahakama, wang'atuliwe mamlakani. Gazeti hilo la People's Daily likaendelea kusema kwamba ODM MPs vote to back Ruto in 2027 polls. Wabunge wa chama cha ODM wameweza kusema kwamba watamuunga William Ruto mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Shauri yao, sisi hatuna hofu. Wao kama wameweza kuamua hivyo ni sawa. Katika gazeti la Taifa Leo, jinsi ambavyo unaona hapo, linasema kwamba harufu ya muungano yanukia, Natembeya aapa kushirikiana na Mlima Kenya kisiasa, akisema taaluma yake imekuzwa katika eneo hilo. So Natembeya anasema kwamba yuko tayari kuweza kuunganisha eneo la Western na Mlima Kenya, waweze kutoa candidate, washirikiane na Rigathi Gachagua watoe candidate, mtu ambaye atakuja kugombea kiti cha urais, wamenyane na William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Gazeti hilo la Taifa Leo bado likaendelea kusema kwamba wananiandama, Natembeya washauri wa ndani wa Ruto wanaotishia kumng'atua kwenye ugavana wafanye hivyo upesi ndipo apate fursa ya kutangamana na ground. Alisifiwa sana na Gachagua kwa kukabiliana vikali na marafiki wa Ruto magharibi mwa Kenya. Gachagua akaweza kumwambia Natembeya kwamba ikiwa mtu anaamini kuwa ninafaa kuwa adui wa mtu kutoka mlima. Okay, huyu ni Natembeya aliweza kusema kwamba ikiwa mtu anaamini kuwa ninafaa kuwa adui wa mtu kutoka mlima Kenya kwa sababu ya tofauti zake na mtu huyo, ajue anaota mchana. Wanataka kunitimua kutokana na msimamo wangu wa kisiasa. Waendelee na mipango hiyo, kwani hiyo itanipa nafasi nzuri ya kwenda mashinani kutetea maslahi ya umma. So Natembeya ameweza kuambia kwamba wale ambao wanapania kumuondoa mamlakani, because juzi tuliweza kusikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba kuna tugavana ambao tutafukuza nyumbani. So Natembeya ameweza kuambia kwamba kama wanataka kumng'atua mamlakani wafanye mbio mbio ili aweze kufanya nini? Ili apate nafasi ya kutangamana na ground. Waweze kuungana na Rigathi Gachagua wasongeze mbele taifa letu la Kenya. Bado hilo gazeti la Taifa Leo akasema kwamba hafla ya kupiga debe Raila yaja. Serikali kutumia kongamano la marais Nairobi kumvumisha Raila Odinga. Kuna kongamano la marais wa Afrika litakuja Nairobi. So inasemekana kwamba serikali imepanga kutumia hilo jukwaa kuweza kumvumisha Raila Odinga katika uchaguzi ambao utaandaliwa mwezi ujao wa mwenyekiti wa African Union. Vile vile gazeti hilo la Taifa Leo lasema kwamba George Aladwa sasa amuonya Sifuna, amshtumu kwa kupinga ushirikiano kati ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Kusema ukweli, ndani ya chama cha ODM kuna mpasuko, kuna mgawanyiko ndani ya chama cha ODM. Kuna baadhi ya wabunge ambao wanaunga mkono ile hatua ya Raila Odinga kuweza kushirikiana na William Ruto, na kuna wale ambao wanapinga. Edwin Sifuna amekuwa akipinga peupe ushirikiano huo mpaka Edwin Sifuna akasema kwamba yeye kama katibu mkuu wa chama, yani kama Secretary General wa chama cha ODM, hawataweza kumuunga William Ruto mkono kwa sababu William Ruto ameweza kushindwa kufanya kazi. Akasema kwamba chama cha ODM 2027 wataweza kuleta candidate wao mwenye ataweza kugombea kiti cha urais. Lakini sasa maneno yake bwana Edwin Sifuna yanaonekana kwamba yanatofautiana na baadhi ya wabunge ndani ya chama cha ODM. Kama vile George Aladwa ameweza kumshtumu bwana Edwin Sifuna kwa kuendelea kupinga ndoa ile ya Raila Odinga na William Ruto. Mimi naona Edwin Sifuna akiendelea hivi Hawa wabunge ambao unasikia wanapiga kelele watamuondoa Edwin Sifuna kwenye ile nafasi ya katibu mkuu wa chama cha ODM. Gazeti la Business Daily, tunamalizia hapo wapenzi watazamaji, linasema kwamba Ruto Kindiki offices seek 1.6 billion for renovation. So unasikia kwamba serikali ya Bwana Ruto, afisi ya Kindiki na afisi ya William Ruto wanatafuta shilingi bilioni 1.6 ili kuweza kufanyia afisi zao mahala ambapo wanalala ukarabati. Mfano Rais William Ruto anataka hizo pesa kuweza kukarabati State House and State Lodges refurbishment. President Ruto is Harambee House office, Deputy President is Harambee Annex office, official residence. Yaani wanasema kwamba wanataka kukarabati afisi pamoja na mahala ambapo wanakaa, pamoja na waweze kununua magari, waweze kuweka afisi zao stima, sijui kama hawana stima, waweze kuweka ICT, mitambo ya ICT, waweze kurestock garage zao. So wapenzi watazamaji, hayo ndiyo yalikuwa kwenye magazeti siku ya Jumanne. Je, mmeweza kupenda hichi kitengo ama vipi? Hichi kitengo ni kizuri kwa kuweza kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, ama ninaharibu wakati wenu? Nyinyi ndio mabosi wangu. Mkiniambia tuachane nacho, bila shaka mimi nitaachana, tuendelee na mambo mengine. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.